Taarifa zilizotufikia hii leo asubuhi hii mezani hapa katika habari za michezo ni kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ama klabu ya soka ya Simba kwa ujumla imefungiwa kufanya usajili kwa dirisha la usajili ambalo linafuata kutoka kwanza chanzo kikuu ni gazeti la Mwananchi. Haya, habari inasema hivi kwanza. Taarifa mbaya kwa mashabiki wa Simba ni kwamba shirikisho la soka duniani FIFA limefungia klabu hiyo kusajili kwa kipindi kimoja kijacho cha usajili. Nyundo hiyo ya FIFA imekuja kufuatia na shirikisho hilo kuikuta na hatia Simba kutokana na kushindwa kumalizana na beki wao wa zamani Mgana Asante Kwasi. Taarifa kutoka nchini Ghana zinasema adhabu hiyo kwa Simba itaanza kufanya kazi katika dirisha lijalo la usajili. Taarifa kamili ya adhabu hii endelea kufuatilia magazeti ya Mwananchi na Mwanaspoti, ndio yana taarifa kamili. Kwa hiyo kama nilivyokutolea taarifa za magazeti hapo asubuhi, basi taarifa nyingine ndio hiyo, ni kwamba klabu ya soka Simba imekutana na lungu hilo kutoka FIFA chini ya rais wake bwana Gianni Infantino. Manake kuna mambo yalikuwa yanaendelea kati ya klabu ya soka Simba na huyo beki Mgana anaitwa Asante Kwasi. Huyo ameshacheza katika klabu kama vile Lipuli na ameshapita na katika klabu ya soka Simba katika kiwango bora kwelikweli. Mchezaji huyo inaonekana kulikuwa kuna mambo yalikuwa hayajakaa sawa na klabu ya soka Simba, kwa hiyo wameshindwa kufika mwafaka, na unajua sasa hizi wachezaji kimbilio lao ni FIFA. Kwa hiyo wameenda wamekimbilia huko FIFA na hatimaye dirisha la usajili linalokuja na klabu ya soka Simba haitaruhusiwa kuongeza mchezaji wa aina yoyote kutokana na lungu hilo kutoka kwa shirikisho hilo la mpira duniani chini ya rais wake bwana Gianni Infantino. Ndio maana kwa hivi sasa klabu ya soka Simba imeendelea kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji ambao wapo katika kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba na wapo katika kikosi cha kwanza cha klabu ya soka ya Simba. Hasa Mohamed Hussein leo amelamba mkataba mwingine wa miaka 3, kwa hiyo ataendelea kutumikia. Kwa hiyo wachezaji, ndio maana itakuwa ngumu sana kwa wachezaji wa klabu ya soka Simba kuondoka, kwa sababu hakuna mchezaji ambaye ataingia kwa hivi sasa kutokana na lungu hilo kugongwa kutoka kwa shirikisho la mpira hilo duniani, yani FIFA, chini ya huyo rais wake bwana Gianni Infantino ndo katoa tamko hilo kwamba Simba hawataruhusiwa kufanya usajili kutokana na huo, yani walishindwa kufikia makubaliano na beki wao wa zamani bwana huyo Mgana anayejulikana kwa jina la Asante Kwasi. Kwa hiyo kwa taarifa zaidi magazeti ya Mwananchi na Mwanaspoti ndio yana taarifa zaidi, unaweza kujipatia nakala yako alafu then ukaendelea kuhabarika ama kupata habari zingine zaidi. Kuna wachezaji walidaiwa kuingia katika klabu ya soka Simba na wengine wakidaiwa kuondoka. Waliodaiwa kuingia haraka haraka hapa namuona Metacha Boniface Mnata na baadhi ya washambuliaji kutoka mataifa mbalimbali wamedaiwa sana sana. Kuna beki mmoja kutoka Morocco wamedaiwa kutua katika klabu hiyo ya soka Simba, lakini kwa hivi sasa inamaanisha Simba hawataruhusiwa kufanya usajili wa aina yoyote ili kutokana na shirikisho hilo la mpira duniani FIFA na chini ya rais wake huyo mpya bwana rais yake yule yule bwana Gianni Infantino kuwapa lungu ama kuwagonga lungu hilo. Ndio maana unaona sasa wachezaji waliotakiwa kuondoka ambao kina Aishi Salum Manula, kina Luis Miquissone ambao wanahitajiwa na klabu kubwa tofauti, manake Simba hawataruhusiwa kuwa, maanake hawataweza kuwatoa kwa sababu hawawezi wakatoa mchezaji alafu then mchezaji mwingine haingii. Hizo ndio taarifa zilizotufikia hii leo. Thanks for watching.